Naam, mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, karibu katika episodi ya 8. Tunaendelea na mchakato wa kumsaka mkali wa jiko. Hili ni jukwaa huru la kumsaka mbabe nguli pale jikoni. Nikwambie tu kwamba leo mchakato wetu utakuwa kidogo mrefu, kwa maana ya kwamba washiriki wataingia jikoni kuchakarika na wawili lazima watuachie jiko. Nikukaribishe mtazamaji, uendelee kufuatilia mtanange huu mkali wa kumsaka mkali wa jiko. Jina langu ni Suleiman Omari, Mr. Onja Onja, na kusiwe mtazamaji, chukua glasi ya maji, kaa kwa kutulia, fuatilia mtanange huu mkali wa kumsaka mkali wa jiko. Karibu.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati. Mahanjumati Recipe Book Volume 2 sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Na kwa wale washiriki wetu 10 ambao walifanikiwa kufuzu katika hatua hii, walipata nafasi ya kwenda Buguruni, Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza na kujionea vitu mbalimbali katika kiwanda cha unga cha Said Salim Bakhresa. Wamejifunza mengi na wamejionea vitu vingi, vitu kede kede. Nikwambie tu mtazamaji, baki hapo, tuwe pamoja tukiufuatilia mtanange huu mkali wa kumsaka mkali wa jiko.
Kwa Kwa majina mi naitwa Ajojo Otieno, mi nashughulika na mambo ya uzalishaji wa unga hapa Buguruni as the chief miller. Buguruni, part of the SSB, is the place, ni mahali tuko na the highest concentration of mills. Kwa sahii naweza sema within East Africa, kwa sababu ile kampuni inatufuata kuna moja iko Kenya yenye iko na 2225 metric tons per day.
Safari yetu ya kumsaka mkali wa jiko ndo kwanza inaanza. Kuna wapo watakaobahatika kubaki na wengine lazima watatuachia jiko, kwa maana wao wataaga mashindano haya. Nikwambie tu kwamba mtanange huu unapewa nguvu na Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Vona ambao wanatupa nguvu ya kuweza kusimama hapa kujadili mchuano huu mkali wa kumsaka mkali wa jiko. Nikusiwe mtazamaji, uendelee kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Mko poa? Mmeenjoy the party? Mmekula snacks? Ah, time to loosen up. Kila mtu aje kuchukua kinywaji chake kwanza afu tuongee. Tuko kwenye party. Let's have a good time.
Ingia kwenye eneo lako. Ingia kwenye eneo lako.
Hata cheers basi.
Kavu.
Hata cheers basi. Hongereni kwa kuingia top 10.
Kavu.
Kila mtu amepata kinywaji chake. Okay. Now kila mwenye glasi ya green abaki upande huu. Na aliyekuwa na glasi ya pink aende upande huu. Wewe yako ya pink.
Naona mmekutana tayari. Ulikuwa namfukuza tayari, mshakutana. Haya. Mambo ndio hayo, competition ndio hayo.
Alright, now you guys enjoying your drink? Okay, now tumeunda magroup mawili. Group green na group pink. Sawa? Eh? Leo group hili na group hili mtatengenezea vyakula kwa ajili ya wageni. Sawa? Kwa kila group itatengeneza vyakula vya watu 30. Lakini ili kupata kiongozi wa kila group, kila mtu anyanyue glasi yake juu, ambaye ataona ina alama chini ndio kiongozi wa hiyo group. Nani amepata alama? Okay, Mariam is the leader of group pink. Na wewe? Ah, okay.
You are the leader. Okay.
Sawa, so chef mkuu wa group.
Makofi.
Okay, nitamkaribisha Chef Rama atawaambia task yenu ya leo.
Well, habari za jioni. Mko poa? Tayari kwa show? How was the party? Lili? Karibuni sana. Huku ni timu kijani. Na chef mkuu ni? Na huku ni timu pink. Chef mkuu ni? Okay. Jioni ya leo kila group itaandaa dishi zipatazo tano. Kila dishi itatengeneza pisi 25. Sawa? Kwa hiyo tuna hot dog, tuna samosa, sawa? Tutakuwa na fish lollipop. Sawa? Tutakuwa na hot dog kama nilivyosema hapo.
Na fried chicken.
Na fried chicken. Kwa item ziko hizi tano. Kila item utatengeneza pieces 25.
Na ili kuwarahisishia tuna manda maalum kutoka Azam, ni ready made, ambao mtachofanya mtatengeneza tu filling ya ndani na itakuwa ni ya beef. Kwa hiyo zipo manda ambazo ziko ready made from Azam. Kwenye kila pakiti ziko manda 50, kwa hiyo mtatakiwa mtengeneze 25 tu. Okay? Na pia tuna breads ziko ready kwa ajili ya kutengenezea hot dog.
Kwa ndani yake mtaweka filling yoyote, it's up to you, but we need to see hot dogs inside the bread. Now Chef Tom atawaelezea kitu gani ambacho tuta judge kwa siku ya leo.
Now, hamjambo lakini. The party was good? Amazing. Now, hizi ndio vigezo tutatumia katika choosing the winners from both team. One, creativity. Je, namaanisha nini nikisema creativity? How creative are you? How organized is your group? Are you that organized? Are you messing up? Are you on top of things? Are you on top of time? We are going to look at that.
Yeah, we're going to give you 1 minute kwa each group. Kiongozi wao mtajiorganize jinsi gani mtakavyopeana majukumu. Hiyo hatuta count, but after that, after 1 minute na dakika 60 ya kukamilisha hivyo vyakula vitano.
Dakika 60 ya kuosha maajabu.
Kwa hiyo dakika moja kwanza mjiorganize, we're giving you 1 minute before we start counting the 60 minutes.
Chief Judge haishii hapo, bado ana nafasi ya kutambulisha eneo la kazi. Chief Judge, kazi kwako.
Okay, dakika moja imeisha. Now please take your aprons. Na kwa kukumbushia menu yetu ya leo ni items 5: sambusa, hot dog, crispy fried chicken, fish lollipop pamoja na pancake ambayo tutaiserve kama dessert. Okay? And your 60 minutes starts now. Chap, chap, chap. We have 50 people to feed. Come on, guys.
Kuna atakayehitaji carrot labda. Carrot tunahitaji vitunguu maji, mayai. Hizi hapa, hapa teaspoon iko hapa. Zote ziko hapa. Dumu lipo mbali.
Leo tumeamua kuweka kwenye groups kwa sababu tayari walishazoea mazingira ya jikoni kwamba kila mtu anapika mmoja mmoja, ili kuwabadilisha mindset, lakini pia kuwapa funzo jipya. Kwenye task za mapishi siku zote huwezi kupika peke yako. Kuna task ambazo itahitaji kuwapikia watu wengi, kwa hiyo lazima umpike as a group. Na tayari ile stage waliopitia ya kwanza imewafikisha kuwa stage 2 ya kuwa nao wanaelekea kuwa machef kabisa ambao professional. Sasa ili ufikie level hiyo lazima work under pressure, lazima ujue kupika vyakula vingi vya kuserve yani watu wengi, lakini pia ili kukamilisha yote hayo lazima ku work as a group, as a team ili kukamilisha kile ambacho mmetakiwa kukamilisha kwa idadi ya watu ambao mlitakiwa mwalishe.
Maisha jikoni uwe prepared. Tunaona kwamba wa contestants walikuja leo wakijua kwamba hao wanakuja kupati, party after party, lakini party after party imegeuka imekuwa ni competition, na hawakutegemea kwamba walikuwa wanakuja kufanya nini, kucompete leo. Walijua kwamba hao ndio wageni.
Tukawa tunajua tunakuja kwenye sherehe tumalize, tule, tunywe, tuondoke.
Sikuwa nimejiandaa wala sikuwaza kama nitakuja kupika, kwa sababu nilikuwa najua nakuja kwenye party, ilikuwa ni pool party, kumbe natakiwa kuja kuandaa vyakula kwa ajili ya hiyo party. Sikuwa na hilo wazo kabisa. Mimi nilikuwa nimekuja tu nikijua kwamba nitakuja kuenjoy, yani nitakuja tu kuburudika, lakini nikakuta kumbe kuna task natakiwa kufanya.
Ilivyokuja ghafla kwamba nimekuwa kiongozi pap, sikuwa nimefikiria kwa muda ule, lakini tulivyopewa muda wa kuongea na timu wenzangu nikapata nini cha kuambia na tufanyeje kazi yetu.
Nilishangazwa, sikutegemea.
Kwamba tungewekwa makundi tungepika, yani sikuwa kabisa na hilo wazo.
Kanini? Ya kuwhisk iko kaangalia pale kwenye hizo nani. Kitunguu saumu nani anacho? Zuu, sijaona manjano. Hamna. Ngoja nikuoshee hii hapa. Nenda. Ega, nyingine hapa. Hivi hapo nimeweka. Hivi vyote si hauna shida yako. Unataka nini? Sasa unakuwa uchafu wewe. Unataka kufanya nini? Bakuli imeisha. Kuna ngoja ni ulitakiwa uhesabu hizi hapa. Na kaanga alafu tutaweka bado nzito.
Tulipotoka waliona jinsi gani kwanza washiriki walivyokuwa bado ni slow learners, bado ni wana mindset ya wapishi wa kinyumbani, lakini mpaka hivi sasa tayari wameshabadilika, sio wapishi tu wa kinyumbani. They are growing to be professional chef. Kwa hiyo hatua zinazofuata ni kwamba waone ubunifu zaidi kutoka kwao, kwa sababu mpaka sasa hivi washapata, let's say, changamoto zote. Wameshawahi kupika kwa muda wa dakika 40 wakiwa kama individuals, na sasa wamepika kama as a group kulisha watu 50. Kwa hiyo utaona kabisa ni hatua ambayo ni ya juu zaidi. Kwa hiyo wanavyoendelea kwa kwenda ni kwamba watapewa mafunzo zaidi, lakini pia task zitakuwa za changamoto zaidi.
Chukua hii hapa. Sahani. Situmie. Nani kawasha hapa? Haumii, haikai hapa. Fanyeni haraka. Nini unataka nini? Unataka nini? Cutting board nyingine ile pale. Hii hapa.
Dakika 10 zimebaki, okay? Dakika 10.
Jamani, dakika 10.
Vyombo hivyo hivyo ulivyonavyo, fanya creativity. Kuna point pia. Sawa? Kama tray haitoshi, use another kind of mechanism ya kufanya plating chakula chako. Point zipo pia. Dakika 5 to go. Sawa? Tuko tayari? Chef William, unasikia? Are you here to me? Chef Mariam, tuko tayari? 5 minutes to go.
Okay, now moja, mbili, tatu. Time's up. Kila mtu kwenye kaunta yake, please.
Acha ulichokuwa unafanya, muda umekwisha.
Leave everything, muda umeisha. Yeah, feedback ndio tunayohitaji. Okay, naomba Team Pink. Kila kitu mlichokipika, kila mtu akishike. Sogezeni mbele yani. Zile za nyuma tu. We need to count kila mlichokipika. Just hold it. Simamisha tu hivyo hivyo. Okay, tutaanza na chicken. We needed 25 pieces. Mmetengeneza ngapi, please? No, we just want to count first. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Okay, we'll start with the hot dogs. 23, 24, 25, 26. How come you get more pieces? How did you divide your bread? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Okay, we are done. They are not enough. We ask you kutengeneza piece 25 kwa kila item. You all made less. We'll go to that later. For now, we need to feed people. Wamesubiri muda mrefu. 1 hour is a lot for them to wait. Now we're going to serve our food. Kila mtu ana plate zake kutokana na group alochagua. So you'll serve in green, you'll serve in pink. But tutaenda na trays, then from the tables kila mtu atapewa sahani yake. So we'll judge kutoka na walaji. What are they going to say about your food? Okay? And if you have less, ina maana kuna wageni ambao hawatapata chakula. Sawa. So from here we're going to start serving. Okay?
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, Everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Tunaomba opinion yenu tafadhali. The ilikuwa gani? Ilikuwa yenye pink. Pink. Okay. So in other words, hii ingine, yeah, oily. Ambaye ni green. Aha. And you, sir?
Whatever she say, I'm okay. Ndo chef wangu.
And you guys, are you okay? How's the samosas? Good? You're waiting for your pancakes? Would you like it with Nutella? Like you like it? Yeah.
Kwa binafsi mimi nimefurahi sana kuhudhuria hii sherehe ya Mkali wa Jiko.
The food was really nice. I love the competition. This is something very unique na kizuri sana.
Wametuserve vizuri sana, tumeenjoy, chakula kiko kizuri na tumefurahi.
Plate ya pinki kuna baadhi ya vitu wamevipatia, ni kweli vizuri, vitamu, chumvi iko sawa, mafuta yako sawa.
Yaani hapa Pink nimependa kuku wao. At least wao season yao ya kuku kidogo ilikuwa nzuri zaidi.
Kwa mfano ya pinki kwenye sambusa kidogo ilikuwa na mafuta mengi, kwa si haina taste nzuri, lakini green ilikuwa sambusa yake nzuri sana.
Lakini mimi kwa upande wa pinki, kitu ambacho kilichopikwa vizuri nilichokipenda ilikuwa ni kuku tu peke yake, lakini ukikompare na green, na green vyakula karibia vyote nimevipenda, lakini taste ya pinki kidogo kwangu mimi naona haiko vizuri sana.
Kwa hiyo for me kwa leo I think I'm going with Team Pink. Wao wamesave better food compare na wenzao.
Poleni na hongereni pia. Kwa mara ya kwanza tumewapa task as a group. Unfortunately wote wawili, group zote mbili hazijakamilisha kile tulichokitaka, na kila mmoja tulimuuliza problem ilikuwa wapi. Anyways, tuko hapa sasa kwa ajili ya kuambia matokeo, lakini uzuri ni kwamba kila mmoja alionyesha uwezo wake na kila mmoja katika group yake alipewa task ya kufanya na kiongozi wake.
Hofu kubwa sana ilikuwa kuhusu kwa chef wakuu, wale team leaders wale. Maanake ukiwa team leader lazima uwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba watu ambao wako mashefu wale wako chini yako wako prepared na wanafanya vile unahitaji.
Akiona huyu anazembea, basi kama hajafiti hiyo sehemu ambadilishe, amweke sehemu nyingine. Lakini pia maana ya kufanya mchakato wote huo Ni kujua time management, kwamba muda huu inatakiwa kitu fulani by this time kiwe kimeshakamilika, na huu muda uliobaki kitu ambacho kimebakia basi kitatoshea kumalizia ule muda uliobakia.
Kiongozi wangu alifanya kazi nzuri ya kutuongoza kama timu. Alikuwa sana sana anasisitiza kuna ushirikiano.
Na alikuwa anahakikisha kwamba ndani ya muda fulani tu at least tumeshapika vyakula vya kiasi fulani. Kwa hiyo alikuwa very punctual na timely.
Kwa kiongozi wetu katika Team Pink alikuwa yuko tu vizuri, kila mara anakuja anatuuliza vipi hapo, kuna kitu gani hichi nitoe hichi, yani alikuwa anajitahidi pia katika mazingira ni kuweka sawa.
Kitu chingine, wenyewe washiriki pia tuliwapa nafasi ya kujielezea jinsi gani wanavyoona kwenye kundi lao, walipokeaje task hiyo walivyopewa, na kila mmoja wapo katika group aliparticipate vipi.
Kwenye timu yangu nahisi mtu aliyetuangusha ni Jacqueline, kwa sababu kwenye upande wa kuku kidogo wa kumkausha, kumuivisha vizuri, na nilivyokuwa na save kuna baadhi ya meza nimeona watu hawajamla vizuri, kwamba ni bado ana ubichi ubichi ndani.
Labda nitasema Michael kwa sababu sambusa zake niona anatengeneza polepole, ikabidi hata nyama ilibidi nimsaidie kwenye nyama ya kusaga ile, kuweka viungo, kukausha haraka ili aendelee na sambusa zake haraka.
Okay, I would say Tunu was a bit slow, but she tried her best.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati. Mahanjumati Recipe Book Volume 2 sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu.
Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
So nitamkaribisha Chef Rama ambaye atatuambia points mbili tatu kabla kumkaribisha Tom.
Habari? Mko poa? Mko tayari kwa matokeo?
Ndio.
Team?
Green.
Chef.
Ilham.
Team?
Pink.
Chef?
Mariam.
Okay, katika kundi hili lazima mmoja aondoke katika usiku huu. Mpo watano, mmoja ataaga mashindano. Mngependa kumfahamu nani? Mko tayari? Chef Jacqueline anaaga mashindano usiku wa leo kwa timu hii hapa. Sawa? Na timu ya huku chef mmoja lazima aage mashindano. Na baada ya hapo ataondoka. Sawa? Chef Sabrina anaondoka usiku wa leo. Chef Tom, tafadhali tuambie.
Yeah. Okay. That's the way it is. Kwa hivyo katika issue ya leo tunataka niwaeleze kilichofanya itokee vile kimetokea. Kwanza ni Ilham and Mariam, you are team leaders. Nyinyi machef. Mkiwa machef lazima uonyeshe uongozi. Inamaanisha kwamba lazima wewe kama kiongozi uwe na uwezo wa kudirect timu yako. Unaelewa? Kwamba unafanya kazi kidogo lakini unahakikisha kwamba watu wengine wote wako chini yako, wanaelewa kunaendeleaje na unajua umefikia wapi hadi muda fulani. Kwa hivyo time management ilikuwa ni below 50.
Yeah.
Hiyo inamaanisha kwa mfano ukiwa pengine na sherehe ya muhimu, una wageni wako, utawaangusha hivi kweli? Inamaanisha lazima uwe unajua kwamba una time plan vizuri na unahakikisha kwamba vitu vyote viko sawa. Organization. Tulikuwa na pancake, tulikuwa na kuku, tulikuwa na samaki na kadhalika. Lakini katika hizi vitu vyote gani kinaiva haraka, gani kinachukua muda mrefu kuiva? Lazima ujiplan kwamba unajua, kwa mfano kuku inachukua muda mrefu. Lazima uhakikishe kwamba umeanza na kuku ili wakati inapoendelea vitu rahisi unazifuatilia polepole ili uwe na muda mrahisi wa kufanya kazi yako. Vile tulisema the points tulichukua kwa marks kwa sisi wenyewe kama majudges na invitees pia. Tulienda chini, nafikiri mliona, tuliwauliza maswali wakatujibu, na kulingana na points walizitoa ndio tumefikia katika hizi decision.
Yes.
Kwa hivyo ni hayo tu ningependa kusema kwamba next time wakati unafanya competition lazima mu make sure that you are very particular on teamwork. Nafikiri nimeona for example teamwork, nimeona team, nimeona kama kuna watu walikuwa wanatengeneza sambusa wawili.
Yeah.
Ilhali mlikuwa na other tasks za kufanya, lakini mmekuja kutengeneza sambusa wawili at the same time.
Na bado hazijakamilika.
Yeah? Which means ile muda ulikuwa unafanya kazi nyingine umeiharibu. Unaona sasa? So that is what we came up with.
Alafu use advantage of what you mmepewa. Majiko mmepewa mawili. That means mna two ovens. I saw you guys making chicken kwenye oven. Why didn't you use the other oven? You had two oven. Imagine ungeweka kuku huku na huku. At the same time kuku zinaiva peke yake without you being unazifuatilia all the time, mnafanya task nyingine. So use your time right. Na mwanzoni mnapopewa task, muda wa kwenda mbio ni mwanzoni. Sio mkiambiwa bado dakika 20 ndio mnakimbizana. Mwanzoni mkiambiwa mna dakika 20 kukamilisha ili pishi, basi ule muda wa mwanzo ndio wa kuutumia vizuri, sio wa mwisho. What I've noticed you guys both ni kwamba mkiambiwa bado dakika 10 mnakimbia na mnafanya kazi kwa haraka. Lakini mnavyoambiwa imeanza 40 minutes, you guys are so relaxed. Okay? So next time mkipatiwa task na time, make sure cha mwanzo kianze mwanzo. Yes.
Okay?
Hali ya leo ilikuwa tofauti kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kupika chakula ndani ya dakika 40, lakini leo tulipewa lisaa moja kupika kama vyakula zaidi ya 100. Kwa hiyo hali ilikuwa tete, tulikuwa under pressure, tulikuwa tunataka kudeliver in time, kupika chakula kizuri, presentation iwe nzuri. Kwa hiyo kidogo leo tulikuwa under pressure, lakini namshukuru Mungu kwamba nimefanikiwa kubaki katika mchujo wa leo.
Kusema ukweli, yani ushiriki wa leo ulikuwa mkali kwa upande wangu, kwa sababu kwanza mlitupa dakika 60 alafu na vyakula vya aina 5, na pia tukawa tuwe na ushirikiano pamoja.
Kama leo ilikuwa ni surprise kubwa kwao, kwa hiyo I'm sure hata walivyoondoka leo wamebadilika mindset kabisa. Leo wamekuja wanajua kama wanakuja kwenye pool party, but at the end of the day wao ndo wamekuwa wapishi wakuu wa hiyo party. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho wanatakiwa kukitambua ni kwamba from now on ni hivi. First, creativity iongezeke na we won't settle for less. Kwamba tunataka amazing food, tuone talent kweli, na kitu ambacho tunakimbizana nacho muda, basi wa work on time management.
Kwa washiriki waliobaki wanatakiwa waelewe swala la kuzingatia muda. Swala la muda, swala la ubunifu na swala la kuwa organized. Siku ya mwisho task unayopewa lazima usome kwanza task. Lazima yani udigest kwanza kwamba task iko vipi kabla ya kuendelea tunaanza kupika. Kwa hiyo ile itakuletea vizuri siku ya mwisho, ile end product yako itakuwa iko safi kabisa.
Mimi washiriki ambao wanaendelea na hili pambano na shauri wasitegemee kile wanachoambiwa kwamba leo basi kuna party au leo tu mnakuja sijui kuna maswali au kitu gani. Yani wasitegemee hicho kitu, ina maana wanakuta vitu hapa ni surprise.
Mkali wa jiko yupo, na siwezi kusema yupo, ina maana wapo. Kwa hiyo kwetu sisi majaji kwanza tuna wakati mgumu, kwa sababu wote 8 waliobaki wanajiweza, wanajua nini wanakifanya, na mpaka hii hatua tuliowapa sasa hivi ni kwamba wameshajifunza vingi. Kwa hiyo mimi ninavyoona kazi tunao sisi majaji kumpata yule ambaye atastahili kweli kuitwa mkali wa jiko.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, ni matumaini yangu kwamba umeshuhudia mtanange ulivyokuwa mkali pale jikoni, makundi mawili yakichuana kuweza kumtafuta mkali wa jiko. Walikuwa washiriki 10, lakini kwa leo wameweza kutuachia jiko washiriki wawili. Kwa sasa hivi wamebaki washiriki 8. Nisiumalize uhondo, bado tunaendelea kumsaka mkali wa jiko hatua kwa hatua. Niwashukuru Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Vona ambao wamekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wakitupa nguvu ya kuweza kuendelea kusaka ukali wa jiko kwenye washiriki hawa wetu ambao tuko nao. Mimi ni Suleiman Omari, nikutakia wakati mwema wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Alamsik, mpaka wakati mwingine.